Na mimi nasema hivi, when diplomacy fails, war begins. Hiyo kitu William Samoei Ruto anaanza saa hii ya goonism haitaishia vizuri.
Aibu bwana.
Na ni aibu sana President of the Republic of Kenya, who is the commander in chief,
Sitaki photocopy, nataka original nipige.
akona jeshi, akona National Police Service, akona NYS na akona Correctional Services.
Kwani hii kitu si nimeandika jana? Nataka original. Kwani vitu nikisema sanduku nyinyi mnapiga sanduku?
Ati anatumia goons, vijana wana kazi. Shame on you.
Bwana, kuweni serious.
Alafu PS Interior unakuja kutetea goonism. Kwani Osotsi alipigwa na nani? Hatukuona. Jana Kikuyu constituency tumetumiwa goons ati kwa sababu majority leader amekataa mkutano Kikuyu constituency. Juzi William Samoei Ruto ulipiga wazee wa Kikuyu Council of Elders pale Githunguri over 80 years, na unasema hapa tuko na nchi. Nimesema when diplomacy fails, war begins. Na kama saa hii vijana nyinyi mnatumika na serikali, saa hii mnatuambia mmeshachukua kadi, mnatugojea 2027, tugojeeni hata PCC, tuta protect ourselves, na itakuwa sasa tutajiprotect, Mr. Speaker, kwa sababu hatuwezi kaa hapa na ujinga. What is PS Omollo saying? Unasema nini? Nimeona MCA wa Lakisama, Mr. Speaker, ambaye ni MCA wa City Government of Nairobi, anaitwa MCA Ringo, ati unafanya mkutano na goons, unatuma vijana hapo. Wacha niwaambie, wacha niambie huyu MCA anaitwa Ringo hivi, hiyo ujinga uko nayo tutakutoa mahali huko. Wacha kututishia hapa na ufara MCA Ringo, na mko wengi saa hii tumesha waanza kujua, na nitumie ile ODM mzee mimi hivi, nyinyi ndio mnatumika vibaya. Last month niliona gubernatorial candidate wa DCP amewekeza pale Kisumu, mnatumwa na hiyo PS. Wewe PS Omollo ni mtu keino wewe. Wewe ni mtu keino sana PS. Wewe huwezi shinda akina Hezekia Oyugi. Tushaikuwa na wengine. Wacha kutuambia ati sisi hapa nchi nini? Hii ni nchi unapeleka wapi? Wacha kutuambia bwana. Nimetumia jina gani? Nimesema nini? Nimesema nini? Nimesema nini?
Wacha kuweko, wacha kuweko.
Nimesema nini? Nimesema nini? Nimesema nini?
Alisema.
Wewe wacha wewe. Wewe wacha wewe. Wewe unaniambia nini? Wewe unaniambia nini? Wewe wacha wewe.
Weka constitution.
We, order, order members.
Wacha aongee.
We, order.
Juzi kabisa.
Mr. Speaker, tunasema hivi. Hii mambo ya goonism ndio hatutaki. Mtu apeleke ujinga yake nyumbani. So as I wind up, sisi tumejitega saa hii. Na kama tutatumiwa goons tena, nimeona hata vijana wanasema vijana sijui wasupport vijana wenzao ni magoons hapa Nairobi.
Kabisa.
Na hii story ianza na Sakaja na mtaki tuongee hapa.
Sema.
So PS Omollo tunakuambia hivi. Saa hii kama unataka vita, hata wewe sasa kuja ukuwe goon kwa sababu tushachoka. Hii nchi upeleki vizuri na mtaki kuambiwa.
Ambia kuja ground.
So ile kitu ingine nataka kuongea, Mr. Speaker. Juzi mliona Senator Methu, kuna story aliambia William Samoei Ruto tu hatukuogopi, na hiyo story ni wewe ulianza huko Mount Kenya. Ulikuzana vijana wetu wa Mount Kenya, viongozi wetu walitusi Uhuru Muigai Kenyatta na alikuwa amenyamaza. Chenye ulipanda ndio hii. Na sisi watu wa Mount Kenya hatujaingia ile neti yetu ya mwisho.
Vuna. Kabisa.
Bado wenye wanakuambia watakusupport ni wenye walikupiga na kiatu. Si ni kuongea tu.
Tujaingia in action.
Hatujaingia in action.
Kabisa.
Wenye wanakuambia wanakusupport walikupiga na kiatu wakiwa kwa hiyo broad base. So sisi hatutakupiga, lakini tutadeal na wewe na form ni one term.
Ambia ngoja gumboot sasa. Mwambia ngoja gumboot. Ameenda kuona hata.
Mnaingia sana kwa bunge bwana. Mnaingia.